Katika video ya leo tuna maswali mawili kutoka kwenye diwani ya Mapambazuko ya Machweo. Na swali la kwanza ni la dondoo na linasema hivi: nilisikia kama maruerue, mamangu ee, mama ee. Alafu swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo, alama 4. Swali la ba, eleza mbinu mbili za lugha zinazojitokeza katika dondoo. Swali hili likawa na alama 4. Swali la cha, fafanua matokeo yaliyomfanya mnenaji kuyanena maneno yale, alama 6. Swali la da, jadili sifa za mnenaji wa maneno haya, alama 6. Swali la pili, eleza matatizo yanayomkumba mtoto msichana kwa mujibu wa hadithi zifuatazo, na moja katika hadithi hizo ni Sabina, pia katika hadithi Pupa, pia katika hadithi Kifo cha Suluhu, na pia katika hadithi Ahadi ni Deni, na zote alama ni 5 5 5. Swali la a, eleza muktadha wa dondoo. Maneno haya ni ya msimulizi wa hadithi ambaye ni Tembo, na hii ni katika barua aliyoiandikia mkewe Emi, aliyoiandikia mkewe Emi akirejelea unyenda aliyoupiga Emi baada ya kupata alama nyekundu za midomo nguoni mwake. Na alikuwa amerejea nyumbani baada ya shughuli za ulevi na kuadaiwa na Bikizee aliyempeleka kwake. Swali la ba, eleza mbinu mbili za lugha zinazojitokeza katika dondoo. Na moja katika mbinu zinazojitokeza katika dondoo ni tashbihi, ambapo msimulizi anasema kama maruerue, anatumia kama kulinganisha na maruerue. Mbinu nyingine inayojitokeza ni nidaa, ambapo msimulizi ametumia alama ya hisi. Swali la cha, fafanua matokeo yaliyomfanya mnenaji kuyanena maneno yale. Ilikuwa ni baada ya kinywaji, akaenda kusakata densi na binti fulani aliyejiremba sana anamuandama, na anajipata asubuhi kwa yule mwanamke ama yule binti, ambapo mwanamke yule amegeuka bikizee wa kutisha na kiwete pia. Na kwa hiyo pombe ilikuwa imemhadaa kuwa ni msichana mrembo yule bikizee, na anajipata amepoteza pesa zote, anamlipa kwa akiba yake kwenye soksi yule bikizee. Na baadaye akirudi nyumbani, Emi hamuulizi chochote hadi anapopata zile alama za rangi nyekundu, ndio Emi anapiga unyende. Swali linalofuata, jadili sifa za mnenaji wa maneno haya. Kwanza kabisa ni mlevi, ambapo anaelekea kwenye mtindi kila mara. Pia ni mgomvi, ambapo kama tunavyoona anapolewa anagombana na kila mtu na kuvuruga mahusiano yake na watu. Pia ni mvivu, ambapo anaamshwa na mkewe kwa ajili ya kiamsha kinywa mwendo wa saa 4. Huo ni uvivu. Pia ni mpenda anasa, ambapo kama tunavyoona analewa na kusakata densi kila mara. Pia ni mwenye majuto, ambapo kama inavyodhihirika anajutia matendo yake ya awali na uhusiano wake mbaya na familia yake. Sifa yake nyingine ni mhusika asiyewajibika, ambapo anawatelekeza mkewe na wanawe. Swali linalofuatia, eleza matatizo yanayomkumba mtoto wa kike ama mtoto msichana kwa mujibu wa hadithi zifuatazo. Na hadithi ya kwanza ni Sabina, ambapo mtoto wa kike analazimika kurauka mapema, na kama tunavyoona Sabina aliamka kukama ng'ombe na kupeleka maziwa sokoni alfajiri kubwa. Pia kuna ukosefu wa sare nzuri, ambapo Sabina amekosa sare nzuri ya shule, anavaa sare iliyochakaa. Pia kuna kukomazwa mapema kutokana na majukumu mengine aliyopewa Sabina. Pia katika matatizo yake ni kuwa kuna kuchukuliwa kama kijakazi, ambapo pale nyumbani kwa Ombati Sabina anachukuliwa kama kijakazi au mfanyikazi kwenye nyumba hiyo. Katika changamoto pia anazopitia Sabina ni kuozwa mapema, ambapo Ombati ambaye ni mjomba wake Sabina alitaka kumuoza mapema. Hadithi ya pili hapa ni Pupa, ambapo katika hii hadithi kuna changamoto kadhaa wanazopitia ama anazopitia mtoto wa kike, na moja katika hizi changamoto ni ulanguzi wa wasichana wadogo kwenye madanguro, na pia kuna kukosa mavazi mazuri ambapo hawa wasichana wanakosa mavazi mazuri. Pia kuna ukosefu wa fedha za elimu ya juu ambapo wasichana Kukosa uwezo wa kujilipia elimu ya juu. Pia kuna kukosa lishe bora na mwisho kuna kukiukwa kwa haki yao ya kuwa huru na kupata masomo. Pia kuna kulazimishwa kufanya mapenzi na wanaume wenye tamaa pale kwenye madanguro. Tuangazie matatizo wanayopitia watoto wa kike katika hadithi Kifo cha Suluhu. Na moja katika matatizo wanayopitia watoto wa kike ni kukosa karo, ambapo kama tunavyoona Abigail anakosa karo ya chuo kikuu. Pia kuna tatizo la ukahaba ambapo wanafanya ukahaba ili wakidhi mahitaji yao. Pia kuna kulazimishwa kuavya mimba, ambapo wanapopata mimba inawalazimu kutoa ile mimba. Pia kuna kuambukizwa magonjwa ambapo wanapofanya ukahaba wanaishia kupata magonjwa mbalimbali. Pia kuna kulazimika kuchukua muda mrefu chuoni kwa sababu ya matatizo. Mwisho tuangalie matatizo wanayopitia watoto wa kike katika hadithi Ahadi ni Deni. Na katika hadithi hii kuna tatizo la ndoa za mapema ambapo Fadhumo aliolewa akiwa kidato cha pili. Pia kuna tatizo la kuacha shule kwa kukosa karo ambapo kama tunavyoona Fadhumo anakosa karo na kuamua kuacha shule. Pia kuna vifo vya wazazi ambapo wazazi wa Fadhumo kama vile babake na mamake wanaaga dunia na kuwaacha mayatima. Pia kuna tatizo la ubaguzi wa kijinsia ambapo mtoto wa kike anabaguliwa katika elimu. Inaonekana mtoto wa kiume tu ndio anastahili kupata elimu. Pia kuna tatizo la kuchukuliwa kama chombo cha kukidhi mahitaji ya wanaume, na hili linadhihirika kupitia yule jamaa ya baba yake Fadhumo ambaye anashikilia kuwa mtoto wa kike hafai kupewa nafasi ya kujiendeleza kielimu.